Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Mpenzi, najua leo ni siku muhimu sana ya kumbukumbu ya miaka 5 ya ndoa yetu, ila ni 10,000 tu. Naomba unielewe mke wangu.
Uwe na siku njema.
Mke wangu, japo sikufaulu hesabu ile naijua nguvu ya buku 10. Huu mzigo huu sio buku 10.
Hembu tuliza nafsi wangu. Mke wako nimeacha kununua vifurushi vya kila siku, nanunua vya wiki. Yaani, badala kutumia 14,000 kwa kununua vifurushi vya 2,000 kila siku, nanunua vya wiki vya Tigo kwa shilingi 10,000 tu. Na hiyo 4,000 niliyosevu kila wiki ndio nimeitumia baba.
Ah.
Ujanja ni kulipa kidogo na kupata zaidi unaponunua vifurushi vya wiki au mwezi kutoka Tigo. Okoa pesa na upate thamani zaidi ukiwa na Tigo. Piga nyota 147 nyota 00 reli.
Mtazamaji wa EATV, habari za Alhamisi hii. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wanaoishi katika mpaka wa Buguruni na Kigogo jijini Dar es Salaam, wengi wao wanadaiwa kusombwa na maji na kupelekea kifo kutokana na kutumia bomba kubwa la maji lililopita juu ya mto Msimbazi kama kivuko. Wakiongea na Kurasa leo, viongozi wa maeneo hayo wakiwemo wajumbe wa mtaa wameiomba serikali kuchukua hatua za kuzuia kutokana na wananchi kuendelea kupita juu ya bomba hilo, wakiwemo watoto, jambo ambalo linahatarisha usalama wa maisha yao.
Kiukweli hali hapa ni mbaya sana na ni hatarishi sana kwa wananchi wa eneo hili hapa, sababu kuna wakati kuna watu wanadondoka hapo kutegemea na wanataka kuvuka kuelekea Buguruni hapa. Kati ya Buguruni na Kigogo, yani kunakuwa na maji mengi sana wakati wa mafuriko hapa.
Kwa kipindi cha maji yanapojaa, watu wanataka kupita kwenda Buguruni, bomba huwa inateleza. Inapoteleza wanadondoka. Wanapodondoka, sisi wakazi wa karibu wa huu mto ndio itabidi tufanye msaada wa kuwaokoa.
Kwa kweli inatisha. Inatishia sana. Wengine tumeshazika miaka ya nyuma, wamedondoka hapa hapa. Tulikwenda kuwaokotea bondeni kule kwa bwana ni Mlima Mchicha kule tulichukua pale, tulikwenda hapa wanaumia wengi, nimewakosha vidonda hapa kabla nyumba haijajengwa. Kwa kweli nashukuru mnavyotukumbuka kuja kuangalia angalia mambo ya swala ya hapa. Juzi juzi hapa ni hatari, na wengine hasa ile bomba inavizia hatari, kuna kereki kule. Na wengine wanaiba bomba zile wasiojulikana wanaondoka nazo, kuna matakataka manondo manondo. Mimi mpaka nimepiga simu wamekuja kutizama wenyewe.